Lakini pia tuna ujenzi wa daraja la kutoka Kichuani Kukuchuni ambalo linaendelea sasa hivi na linafika liko katika hatua za mwisho.
Kwa jina naitwa Omari Alhamisi, ni mkazi wa kijiji cha Kukuchuni. Tupo hapa kwenye daraja la Kukuchuni, daraja ambalo kulikuwa na daraja kongwe lilijengwa mwaka 1961. Kwa kweli hili daraja lilikuwa ni chagizo, miaka nenda miaka rudi, zaidi ya miaka 20 tulikuwa twaomba tu, lakini hatufikii mafanikio. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyejalia, pia akaja mbunge tukazungumza naye akalikubali ombi letu. Twashukuru sana, twampongeza sana mbunge kwa juhudi aliyofanya mpaka leo daraja limejengwa. Daraja hili lilikuwa lina matatizo, linatuchagiza wengi wakazi wa Kukuchuni, Kichuani, Michungwani, yani takriban wote tunaopita kwenye njia hii. Yani ili daraja siku za mvua ni kubwa na siku za kujaa maji ya chumvi ili daraja linachagiza. Lilifikia pahali likakata mawasiliano, hakuna anayetoka Kukuchuni kwenda Kichuani, atokaye Kichuani akaenda Kukuchuni. Zaidi changamoto ilizidi kwa watoto wa shule. Tulipata shida sana, lakini twashukuru Mwenyezi Mungu na mheshimiwa mbunge akafanya juhudi pia na uongozi wa Rais Mwinyi kusimamia likajengwa daraja hili. Leo tuna furaha, daraja limekamilika, bado tu ni njia kuja likafukiwa, wananchi wakapata huduma yao ya kawaida, lakini twasema daraja limeisha. Kwa kweli Dr. Mwinyi twampongeza kwanza kwa juhudi yake ya kutujengea daraja na kujenga mengine tu mengi tu, sio daraja tu pekee, mashule, shule imejengwa pale tunaita Dr. Mpango, ikiwa na sisi pia ni wahudumu wa pale, ikiwa ni kama wanakamati wa shule ile pale. Kwa hiyo tulisimamia kwa kuomba kama tulivyokuwa tukiomba hapa, basi na huko tulikuwa tuomba njia moja badala ya nyingine. Leo tumefikia shule tumepata ndani ya shehia hii, tukapata na daraja. Ili ni jambo la faraja sana. Kwa hiyo tunamshukuru, tunamtakia uongozi mwema.
Jina langu naitwa Nesi Hamisi Hamisi, ninakaa Kukuchuni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sihaba, na pia tunamshukuru kiongozi wetu Hussein Ali Mwinyi kuweza kutufanyia haya yote, msaada kutuweza kutufanyia daraja hapa. Sihaba tunamshukuru, hakuna cha kumlipa ila Allah tu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayeweza kumlipa. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 kiongozi wetu. Daraja la mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, watoto wetu wakienda shule wanasumbuka, maji yakijaa ndo kama mnavyoyaona hivyo. Siku za maji ya mvua, mumbu, watoto tunawavusha kwa nini? Ikifika muda wa kutoka skuli tunakuja kukaa hapa tunawavusha, ndio wanapita na kuja nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli walikuwa wakisumbuka sana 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 hasa. Kwa hiyo sasa hivi twashukuru kwa daraja hili, hatuna la kumlipa, mitano tena tutazidi kuendelea mbele tu.
Twashukuru alhamdulillah, sihaba Mwenyezi Mungu kutujalia Mheshimiwa kutujengee kumuomba jambo, Mheshimiwa Rais kutuomba jambo, kumuomba jambo na akaweza kutufanyia. Kwa ile twashukuru sana, na Mheshimiwa Dedi akaja hapa tukampa malalamiko yetu na akasema nitalifanyia juhudi kazi, na twashukuru alhamdulillah, akatufanyia kazi na twashukuru. La mwanzo lilitupa shida kwanza, daraja letu lilikuwa bovu, lilibomoka, watoto wetu wenda wakisoma wagwantoni. Kwa hiyo tukamuomba Mheshimiwa Dedi akatukubali maombi yetu, akatutengezea, twashukuru alhamdulillah. Dr. Mwinyi namuombea Mwenyezi Mungu ambariki na atupe baraka njema.
Jina langu naitwa Rukia Samufaki, natokea Kukuchuni. Daraja la mwanzo lilikuwa linatupa changamoto kubwa, kwa sababu mpaka tukilivuka kwa vidau. Ndio tulikuwa tufika watoto shule, wafika watu mabondeni, wafika watu kazini kwao endamo moto, alimradi ilikuwa ni usumbufu tu. Sasa hivi tunashukuru hapo tukijaliwa Mungu, sasa hivi miaka 5 tena Hussein Mwinyi twampeleka tena.